Hii ni Habari Kwanza.
Somanga mpo? Hebu semeni sawa sawa. Somanga mpo? Hiyo kidogo imekaa sawa. Sasa wasalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mpo? Amjambo? Na mie si jambo. Nashukuru sana kwa kuja kwenu tuzungumze mambo ya nchi yetu. Mara yangu ya kwanza kufika hapa kwenu, na nimekuja tuzungumze kidogo ujumbe ulioko kwenye hiki kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi ya mwaka huu, ujumbe wa uhuru, haki na maendeleo ya watu. Tunagombea uchaguzi, tunatafuta viongozi. Wakati wa kutafuta viongozi kwa ajili ya nchi yetu, tunatakiwa tu uwe wakati wa watu kuzungumza, sio watu kuzibana midomo. Unatakiwa uwe wakati wa watu kupata fursa ya kufanya mikutano, sio wakati wa kuzuia mikutano. Sasa tumekuja hapa, tumeandika barua tume kwamba tuna ratiba ya Kilwa. Utaratibu unasema kama hakuna chama kingine unaweza ukaandikia tume kwenda mahali ambapo hakuna mtu mwingine. Ndicho tulichofanya. Sasa na ili kutua hapa kwa ndege lazima tupate ruhusa ya kutua hapa kwa ndege. Sasa tumekuja hapa kwa amani, lakini inaelekea kuna watu wanataka kutuzuia kufanya mkutano kuelezea sera zetu. Hii sio sawasawa, hii sio haki. Kwa hiyo ndugu zangu, tutazungumza. Mwenye kuanzisha fujo na aanzishe fujo, mwenye kupiga watu na apige watu. Nanipata jamani? Ratiba ya uchaguzi na shughuli zote za uchaguzi za kampeni za rais, mamlaka inayohusika ni tume ya uchaguzi, sio mtendaji wa kata, sio DC, sio rais, sio waziri mkuu. Mnanifahamu? Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na ndio hiyo tulio
Afande, subiri. Tunaondoka, siongei tena. Tunaondoka, mwambie aje. Tutaumiza watu. Acha.
Mimi nimekuuliza pale mimi lakini walikuwa wanapinga sasa wewe.